Pigia Yesu makofi. Tuko na sheria 10 kati 12 ambazo tunafaa tufate katika ndoa. Number 1, let the little things go. Hizi vitu ndogo ndogo, oh, nini nini, neno neno. Utu number 1, toa ndani ya akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa ndani ya akili, oh, kuninunulia nguo, watu wamevaa Christmas, mimi uliniacha, hujapeleka mahari, nani mahari watapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wache hizi vitu ndogo ndogo zifanye nini? Ziishe, ziende na sio katika ndoa. Enjoy the man the way he is. Bwana Yesu asifiwe. Enjoy yeye vile ako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Vile ako hivyo ndio vyenye unafaa umuenjoy, umpende tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali ambapo utapata mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kuona ya kwamba ni wa maana, uliza mama mjane. Tebako mama yako. Nitakwambia. Huyo mwenye unamuita umbwa, kuna mtu anaenda kwa mganga, anaambiwa atafuta hata mayai ya mende akapeleke ili apate Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo umemheshimu, Mwenyezi Mungu anafungua baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na kila wakati huwa anapenda kuambia wanaume ya kwamba wakati ambapo unakasirisha mke wako, hapo ndipo mahali ambapo Mungu amefunga baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi. Wakati ambapo unadharau yeye, wakati ambapo unamuona useless, hapo ndipo mahali ukienda kazini unaletewa kisirani, unafutwa, unarudi, kwa sababu mke ndiye chanzo cha baraka zako. Na Mungu husikiza maombi ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanaume mnapoomba, yeye anasikia kilio cha mwanamke kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So number 3, keep loving and having fun together. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jifunze kumpenda, wewe mpende tu. Bwana Yesu asifiwe. Unapompenda na kuhave fun, hata mnaweza funga kamba muruke kidogo, mnaweza rukaruka kwa hiyo nyumba yenu, mnaweza imba, unaweza mfurahisha na kawimbo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mwingine unaweza muita majina mazuri. Wakati ambapo unamuita hizi vitu ndogo ndogo ndio zinafanya mume wako anatembea akiwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Anapotembea akiwa na amani, wewe unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo anatembea kuna ushindi, ndoa yenu inakuwa strong couple. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi na waganga wanatamani wasikie mkipigana, wanapata katika ndoa yenu kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mtu angeshout big amen, apige makofi. Hapa namba 4 ndio kuna changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Be honest. Bwana Yesu asifiwe. Hapo wengine wanaanza kuongelea kwa simu nje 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 nje, sasa akifika kwa nyumba na wablock, anasema niko na kazini yangu hataki simu usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza bibi akishapata kazi anaanza kumea pembe. Kama alikuwa anatembea akiwa chini, sasa anabadilisha, sasa anaanza kutafuta high heel. Sasa anatembea kona design. Yaani anakuja na vitu ambavyo havifai. Bwana Yesu asifiwe. So to a good couple ni lazima ukuwe mwaminifu katika ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mwaminifu utaheshimu mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hao wengine unaosumbuka nao, hao ni westa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaharibia pesa kwao, hiyo ndio furaha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaishi maisha, watu wanadepend kwako, wanakuharibia maisha kwa sababu wewe mwenyewe umefungua pipe. Bwana Yesu asifiwe. So a good couple, you learn to be honest. Hapo sasa kama unakuanga simu yako ni zile za kupigiwa nje. Sasa ukikuja kwa nyumba unajifanya ati kanisa, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Na ninapofanya uchunguzi wangu, wanandoa wengi ni wapagani, washerati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawaridhiki. Acha watu wakutambue katika matendo mema, waache kutambua kama mtu usiyekuwa mwaminifu. Jifunze kuwa mwaminifu katika ndoa yako.
Jifunze kufurahia mume uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Ulimpata kama ana, wakati ambapo amefanikiwa, endelea kumpenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ulimpata na pesa, ikafika mahali akafilisika, endelea kumpenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mke ni kama ua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana iliandikwa vizuri ya kwamba anayepata mke amepata kitu chema. Pigia Yesu makofi. Kwa nini hawakusema aliyepata mume amepata kitu chema? Kuna mahali waliandika aliyepata mke. Unapoangalia mwanaume ambaye hana mke, asubuhi anapoamka ameshatandika. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hata unga unaisha anasahau kama unga ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye mambo yake hajaweka sawa. Lakini to a good couple wanaweka misingi yao inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unga ikielekea kuisha, mama, baba, unga imeisha. Na ukiona mwanamke ambaye vitu zinaisha kwa nyumba ndiye aseme, huyu hata mimi sitaki kusikia maneno yake. Sababu mimi siingiangi jikoni. Bwana Yesu asifiwe. Ati vitu zimeisha ndio anasema kwamba imagine hakuna sukari, na hiyo usiku utajifanya sukari. Hata kwangu wanajua that is the principle. Kama hakuna enda nunue yeye. Kwa sababu mimi sishughulikangi na chai. Mimi naletewanga chai kwa kila kitu inakuja. Sasa kama imeisha na hajasema 2 days before, yeye hiyo usiku ajifanye sukari ni kunywa chai. Number 5. Show him how you love him. Bwana Yesu asifiwe. Muonyeshe jinsi unavyompenda. Sasa hapo utamuonyesha aje? Onyesha yeye jinsi unavyompenda. Najua unapopenda mume wako atajua tu nampenda. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanamke mzuri adiskasi mume wake kwa outsiders. Pigia Yesu makofi. Mwanamke mzuri hadiskasi mume wake kwa watu wa nje. Kuanzia leo nafundisha tu na unacheka na unaingia kwa ndoa hivi karibuni. Ameelewa. Hadiskasi mume wake na watu wa nje. Anadiskasi mume wake yeye mwenyewe. Anajifunia mume aliye naye. Anakuwa na ujasiri kuhusu mumewe. Na niliambia wanaume kila wakati, jifunze kuelewa mke uliyemuoa. Kuna wengine ni last born, kingine kalizaliwa kwa boma peke yake. Kaanza kuleta last born kwako. Nani? Anda huwa nashangaa na wale mnaoa last born. First born ni wako walitesekako.
Hapana, huyo anakuanga ndiye anakuanga mtoto mzuri.
Hakuna. First born Last born.
Huyo ni mtoto wa first born ndiye
Last born unajua vile anasumbua kwa ndoa. Hata mwanaume ambaye ni last born. Niko na mshirika wangu mmoja aliolewa na mwanaume last born. Kila simu complain kwa watu. Anatafuta rafiki, anadiscuss tu watu. Ya last born anataka kuwa last born mpaka kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ako kwa ndoa anataka last born. Ni kama kwa mwanamke ambaye hakucheza kamba, wakati ambapo amegrow amefika sasa amekuja ameoleka ni bibi, ndiye anafunga kamba, unakutana hapo tu hivi. Babli gani? Hizo vitu zote ziko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati umeingia kwa ndoa, anza kuwa machua. Niliwaambia kwamba kuna vitu zingine hata ukifanya huwezi kusifanya mbele ya watu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ndoa mingi zimeanguka kwa sababu wanawake waliingia kwa ndoa na akaingia na kichwa, akasahau hii kichwa chake ni lazima kikatolewe, akawekwe msingi unaostahili kwa ndoa. Unapoweka msingi unaostahili, hautamtusi mumeo.
Bwana Yesu asifiwe. Hautamtusi mke wako, maana unapomwita ng'ombe, ndugu alisema ya kwamba hizo tabia za ng'ombe zinamuingia, anaanza kukula nyasi.